إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والحديث أخرجه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه برقم 5063، 5063. Ndugu zangu Waislamu wa Kigali wa Masjid Al-Fathi, as'alu Allah an yaftaha lana abwaba rahmatih. Insha Allah, Allah kwa taufiki yake katika usiku huu wa leo tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, haina mashaka. Ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 5063. Anwani ya muhadhara automatical itatokana na hadithi yenyewe, na inaweza ikasema masahaba watatu waliokwenda katika nyumba ya Mtume Muhammad kwenda kuuliza siri ya mafanikio ya Mtume Muhammad. Faqad dhakara al-Imam al-Bukhari rahimahullah anna thalathata rahtin ja'u, haula'i thalatha ja'u ila ihda buyuti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inaonyesha ndugu zangu, masahaba watatu waliokwenda katika nyumba ya mtume wetu Muhammad kuwauliza wake zake siri za Mtume Muhammad, siri za kufanikiwa Mtume Muhammad, siri za uchamungu wa Mtume Muhammad na siri za ibada za Mtume Muhammad. Na ndio maana katika hadithi imekuja thalathatu rahtin. Katika lugha ya Kiarabu arrahtu yabda'u min thalatha ila ashara, wan-nafar yabda'u min thalatha ila tis'a. Ukisikia katika ahadithi thalathatu rahtin au rahtin, neno la rahtin maana yake ni idadi maalumu inayofahamika katika vitabu vya Kiislamu, ni kuanzia kwa watu watatu mpaka 10. Waarabu huwa wanaita rahtin, wakiwa wanne ni rahtin, wakiwa watu watano inakuwa khamsatu rahtin, watu watano. Ikiwa sita hivyo wapo katika duara ya rahtin mpaka 10. Lakini ikiwa ni nafar, anna thalathata nafar, inaanza vile vile kuanzia watatu mpaka 9, min thalatha ila 9 anfar.
Masahaba watatu wamekaa wanataka kujua uchamungu wa mtume wetu Muhammad. Jaa haulai thalatha ila ihda buyuti nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wamejiorganize hawa masahaba watatu, wahum kanu, na hawa masahaba watatu wa kwanza muhisabu ni Ali ibni Abi Talib, na wa pili ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na sahaba watatu ni Uthman ibn Mad'un radiyallahu anhum jamia. Hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad na wanafahamika kwa jina la masahaba. As-sahaba ni uwingi, ni as-sahaba jam'u sahabi, ni uwingi wa neno la sahabi. Sahabi ni mmoja tena wa kiume, akiwa mwanamke inakuwa sahabia, na ikiwa wanaume wengi inakuja as-sahaba, na ikiwa ni wanawake wengi inakuja as-sahabiyat. Faman hum au faman huwa as-sahabi? Ni nani ndugu zangu sahaba? Ukisikia mtu ni sahaba, sahaba ana sifa ngapi mpaka anakuwa sahaba? Ma hiya awsafu sahabiyi hatta yusbiha sahabiya? Ni zipi wasifu vigezo vya mtu kuwa ni sahaba? Ulama wametuambia awe ana sifa tatu, lahu thalathatu awsaf. Unaweza siku moja ka challenge Waislamu ukamuuliza chemsha bongo swali, mtaja wasifu wa sahaba. Sahaba ni nani? Wasifu wa kwanza wa sahaba huwa alladhi raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Kwanza awe amemuona nani? Sallallahu alayhi wasallam mubasharatan, live. Mimi na wewe tushawahi kumuona mtume? Kwa hivyo hatuwezi kuwa nani? Sahaba. Awe amefanyaje? Amemuona. Raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi, na si kumuona tu, na awe amefanyaje? Amemwamini, amemfuata. Hiyo ni sifa ya ngapi ndugu zangu? Ya pili. Abu Jahal tunaweza tukamwita sahaba, lakini kamuona au hakumuona? Lakini amepungukiwa na sifa gani? Hakumwamini, hakumfuata. Kwa sifa ya kwanza, sahabiyu huwa man raa nabiyya, ni mtu ambaye kamuona mtume walau mara, hata kama japo kamuona mara moja, anaitwa ni sahaba. Lakini sifa ya pili awe amemwamini na kumfuata. Na sifa ya tatu, wamata ala dhalika, ay ala al-iman, ay ala al-iman, na awe amekufa na imani ile ya Kiislamu. Walikuwepo wachache sana baada ya mtume kufariki, walifanyaje? Walirtadi. Hunaka man irtadda wahum kanu munafiqun waliyadhu billah. Hawa hawakuwa Waislamu barabara, hawa walikuwa ni wanafiki. Baada ya mtume kufariki tu walibadili dini, kwa sababu waliona hawezi kutoa zaka bwana, gharama pesa, wameona hii hatari. Sasa Abu Bakar Siddiq akawapiga vita. Kwa hivyo awe amemwona mtume na amemwamini na amekufa na imani ya sahaba, imani ile ya Kiislamu. Walidhalika Abu Bakar atakuwa ni nani ndugu zangu? Sahaba. Amemwamini mtume, amemuona mtume na amefanyaje? Amefariki hali ya kuwa ni nani? Ni Muislamu.
Ama walikuwepo baadhi ya watu, hunaka man kana yaishu fi zamani nabii wa amana bin nabii wa lam yara nabii. Katika zama za Mtume kulikuwa na watu walikuwa wamemwamini Mtume na wamemfuata Mtume, lakini hawakuwahi kumuona. Walikuwepo watu zama zile. Kapungukiwa na kitu gani huyo? Amemwamini Mtume, amekufa na imani ya Kiislamu, lakini hakumuona Mtume. Atakuwa sahaba au sio sahaba? Hawezi kuwa sahaba. As-sahabiyu man raa an-nabiyya wa amana bihi wa mata ala dhalik. Sawa ndugu zangu, eh? Mfano, hunaka man raa man amana bin nabii wa tabi'a an-nabii wa lam yara an-nabii wa mata ala al-islam wal iman. Ala an-Najashi, mfalme wa Habasha, an-Najashi wa Ethiopia, hakumuona Mtume, lakini aliingia kwenye dini ya Kiislamu, alisilimu, alimkubali Mtume baada ya ujumbe wa Jaafar ibn Abi Talib kumsomea sehemu katika Qur'ani suratu Maryam, akaamini kwamba hii ni kitabu cha Allah na huyu ni mtume wa mwisho ambaye tulikuwa tukimsubiria, na akafariki hali yakuwa ni Muislam, na Mtume akamswalia swala ya ghaibu. Huyo haitwi sahaba, anaitwa nani? Mukhadrim. Mukhadrim manake ni mtu ambaye alikuwa zama moja na Mtume Muhammad, amemwamini Mtume Muhammad, amemfuata Mtume Muhammad, amekufa na imani ya Kiislam, lakini hakumuona Mtume. Sasa hawa masahaba watatu kharaju wa dhahabu ila ihda buyuti nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya inaonyesha nyumba waliokwenda kwa Bibi Aisha. Mtume alikuwa na wake wangapi ndugu zangu? 11, wawili alizika, sawa? Alibaki na ngapi? Na 9. Sasa wao wamekwenda katika nyumba moja ya Mtume. Kuna riwaya, hunaka riwaya inasema ya kuwa waliokwenda kuzungumza naye ni nani? Ni Bibi Aisha. Na Mtume wake zake kwetu sisi ni nani ndugu zangu? Ni mama zetu. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume ana haki zaidi kuliko waumini katika nafsi zao, na wake zake ni mama zao. Fasalu an ibadati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa taqwah wa khashyatah inda rabbih. Walikwenda kumuuliza mama yao, mke wa Mtume Muhammad, wanamwambia mimi ndio Ali ibn Abi Talib, na huyu ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na huyu ni Uthman ibn Maz'un. Tumekuja tunataka kukuuliza uchamungu wa Mtume. Wa hadha huwa kana hirsu sahaba fi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ndugu zangu, daiman wa abadan walikuwa wanafikiria jinsi gani watamfata Mtume 100%, watafata sunna za Mtume Muhammad. Kwa hivyo wanakaa na mke wa Mtume, wanamwambia hebu tueleze Mtume usiku akiamka anafanya nini, na sisi tunataka kumwiga, kumfuatisha, kwa sababu Allah akatuambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa mtume wa Allah kwenu nyinyi mfano mzuri wa kumwiga, ni kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Faqalat lahum ma qalat lahum min akhlaqi wa ibadati wa taqwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mke wa mtume aliwaeleza sasa, aliwaambia mtume hivi, mtume hivi, aliwaeleza siri ya mtume namna alivyokuwa ni mcha Mungu. Na sisi Waislamu tunaamini awwal wahid taqi wa akbar wahid indana huwa man? Nabiyuna Muhammad.
Mcha Mungu wetu nambari moja wa Islam dunia nzima tunaamini mtu mbora, khairu khalqillah, nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma istama'u ila ihda azwaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam kharaju min baytiha waqad azama kullu wahidin minhum azman akidan, kila mmoja aliondoka na maazimio, aliondoka na msimamo. Wanasema hadha huwa nabiyuna Muhammad, idha kana nabiyuna Muhammad hakadha fama baluna nahnu waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama ta'akhkhar. Walipotoka wamekaa kidogo, wanasema jamani, mtume si amefutiwa madhambi yake yote, yale ya mwanzo na ya mwisho, sawa, aliyoyatenda na atakayo yatenda. Ikiwa mtume ni msafi, hana dhambi, na Allah amemsameh, amemfutia kila kitu chake kama mwanadamu, itakuwaje sisi? Ikiwa mtume ana uwezo wa kusimama qiyamul layl, ana uwezo wa kusimama rakaa moja akasoma Suratul Baqara yote aya 280 ngapi? 80 ngapi? 86, au sio? 86. Na bado anapiga tena na Alu Imran, anapiga tena na An-Nisa, zaidi ya juzuu 5 6 anasoma kwa rakaa moja, mpaka miguu yake na magoti yake yanavimba na kujaa maji. Masahaba wameambiwa mtume yuko hivyo, mtume mashaallah kana la yuqassir fi haqqi Allah, alikuwa hapunji katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotoka sasa, kila mmoja ameondoka na maazimio, ndugu zangu. Faqala ahaduhum, mmoja akasema ikiwa mtume hivi, fa ana aqumu al-layla abada, ay lan arquda abada, mimi na apa na naondoka na azimio kuanzia leo taswali sala za usiku mpaka kiyama, sitolala tena. Mtume hivi, mtume ndo tunaambiwa ndo mcha Mungu hivi, sisi itakuwaje? Na pili akasema wa ana asumu dahra kullah, na mimi nitafunga maisha yangu yote, siku zote mimi nafunga, hamna Ijumaa, hamna Jumamosi, hamna Jumapili, mimi nafunga tu kila siku na sito kula tena mchana. Faqala thalith, watatu akasema wa ana fala atazawaju nisaa abada, na mimi sitaki tena wanawake, siowi, nabaki hivi hivi azib, bachelor, sina mke. Fadhanna kullu wahidin minhum anna hadha huwa at-taqarrub ila Allah, kila mmoja akadhani kwa maazimio aliyoondoka nayo, kwa fikra alizoondoka nazo, hiyo ndio uchamungu barabara mbele ya Allah, na huenda hata wakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ikiwa mtume tulivyoelezwa ndio hivyo, sisi itakuwaje? Na Allah anasema katika Suratul Fath, na masha Allah leo tuko ndani ya Masjidu Al-Fath. Allah anasemaje? Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل Sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahu akbar. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi ewe Muhammad tumekupa ufunguzi ulio wazi kabisa, tumekufungulia ufunguzi ulio wazi kabisa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Uliza kuwadadisi wale wake zake wawaeleze mafanikio ya Mtume, uchamungu wa Mtume, siri ya kufanikiwa kwa Mtume. Mtume kwa nini Allah amempandisha kiasi hichi? Kwa vyovyote, sio bure bure bwana. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfan illa man amana wa amila saliha. Allah anasema mali zenu na watoto wenu sio vinavyokusogezeni kwangu. Anaitaka ukaribu na mimi si kupitia kwa mali na watoto, illa man amana wa amila saliha. Imani na matendo mazuri ndio itakayomfanya mtu vimsogeze awe karibu na mimi. Aliporudi Mtume, mke wake akamhadithia kwamba amekuja Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Amr ibn al-As na nani mwingine na Uthman ibn Mad'un, wamenihoji hoji sana, nimewaambia. Lakini cha ajabu, mmoja anasema ikiwa Mtume ndio hivi mcha Mungu na halali na usiku anakesha na mchana anafunga na anasoma Qur'an na anajipinda katika ibada, ikiwa Mtume hivi, sisi itakuwaje? Kwa hivyo bwana, mimi wa kwanza nasema kuanzia leo naamka usiku kucha masaa 24 mimi silali tena, ni ibada kwenda mbele. Na wa pili akasema na mimi sitokula tena mchana, maisha yangu ni kufunga tu. Na watatu naye akasema na mimi sitooa tena wanawake, nitabaki hivi hivi. Maskini walidhani kufanya hivyo kutawapandisha daraja sana mbele ya Allah na kuwafanya wawe wacha Mungu. Mtume alifanyaje ndugu zangu? Aliwaita, daahum, akawaambia antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio nasikia mlisema hivi na hivi na hivi. Mmoja wenu kasema yeye hatolala tena usiku, na wa pili akasema hatokula tena mchana, atakuwa anafunga, na watatu akasema yeye hatofanyaje, hatooa. Kisha akaanza kuwaeleza nahji yake, sunna yake, utaratibu wake. Aliwaambiaje ndugu zangu? Alisema amma ana, ama mimi mtume wenu Muhammad. Hebu msikilize huyu mtume wa kimataifa, nabiyun alami, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakin akthara nnasi la ya'lamun. Na wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa kwa ulimwengu mzima. Innahu nabiyyu thaqalain, ni nabii na ni mtume wa binadamu na majini. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe rahma kwa walimwengu mzima. Asema ama mimi sunna yangu sasa, kama mnanifuata mimi kweli, sunna yangu ni hii sasa: aqumu llaila wa arqud, mimi huwa naamka usiku kiasi na kiasi nyingine napumzika na lala. Na Allah alimwambiaje ndugu zangu? Anamwambiaje? Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ewe uliojifunika funika, qumil laila, amka sala za usiku, illa qalila, isipokuwa muda mfupi tu ndio upumzike. Hakumwambia qumil laila kullahu, amka usiku wote. Tuko pamoja Waislamu? Kisha akamwambia nisfahu au inqus minhu qalila, au amka nusu ya usiku au punguza katika hiyo nusu. Lakini hakumwambia usiku mzima, usiku kucha.
Naam, sala za usiku ndizo zilizompandisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraja. Na ndio maana Jibril, lamma jaa Jibrilu ila nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala lahu wa'lam ya Muhammad anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl. Ewe Muhammad, elewa ya kuwa Muislam heshima yake na sharafu yake inapatikana kuamka kwake usiku. Na ndio maana Mtume akatoa ya ayuhan nas, enyi watu, ayuhan nas, enyi watu, at'imu ta'ama, lisheni chakula maskini, mafukara, maaitam, mayatima, maaramila, wajane, saidieni watu jamani, wapeni riziki, wasaidieni. At'imu ta'am wa afshu salam, peaneni salam. Wasilu al-arham, ungeni ndugu zenu, msikate udugu. Kukata udugu ni vibaya. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, salini, amkeni msali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa salama salmin. Ndugu zangu, Allah akamwambia inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Kuamka usiku kunapelekea moyo kutulia zaidi na kumfanya mtu atulie zaidi na kuzingatia zaidi. Walidhalika katika suratul Isra Allah subhanahu wa ta'ala nini alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akizungumzia aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi ay tahajjad bil-Qur'an. Na usiku utakapofika ewe Muhammad, simama usali sala ya tahajjud, na katika sala yako soma Qur'ani tukufu. Kisimamo chako simama kwa Qur'ani tukufu. Nafilatan lak, hiyo ni sunna kwako, sio faradhi. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako siku ya Kiyama akakuweka kwenye fasi nzuri sana, kwenye sehemu nzuri sana, katika daraja nzuri sana, sehemu yenye kusifika sana, sehemu iliyo bora sana, sehemu ya first class. Sasa Mtume anawaeleza masahaba hawa waliokuja wakataka kujua siri ya mafanikio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaambia sasa sunna yake ilivyo. Sunna yake ni ipi ndugu zangu? Na yeye anaamka usiku wote, hamna kupumzika. La, akisema aqumu llaila wa arqud, nasimama usiku mimi lakini pia napumzika. Kwa hivyo ukitaka sunna yangu ufanyeje? Ufanyeje ndugu yangu Muislamu wa Kigali, Muislamu wa Masjid Al-Fathi? Yani lisanu halihi, kama vile ulimi wa mazingira yake, kama vile alikuwa akitaka kuambia ukitaka sunna yangu wewe ufanyeje? Uswali usiku alafu ulale, sio usiku wote. Akamwambia wa pili, wa ana asumu wa uftir, na mimi sunna yangu nafungaga, lakini wakati mwingine nakula mchana. Hakuna kufunga milele, sijawahi, hiyo sio sunna yangu. Na akamwambia watatu, na wewe umesema hutaki wanawake, hutaki kuoa, wa ana atazawaju nisa, lakini mimi Muhammad naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekataa sunna yangu Huyo hayuko pamoja na mimi. Ndugu zangu, ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukitazama sheria ya Uislamu, ash-sharia al-islamiyya as-samha, ukitazama inakwenda sambamba kabisa na maumbile ya watu. Mtume anasemaje katika hadithi nyingine? Anasema inna linafsika alaika haqqa, nafsi yako juu yako ina nini? Ina haki. Wapi leo unaweza kupata dini na kwamba na nafsi yako pia inafanyaje? Ina haki yake. Ukiamka usiku kucha hakuna kulala, wewe na ibada tu sio mbaya, lakini nafsi yako itafanyaje? Itachoka, itapata matatizo, utashindwa kufanya kazi, utashindwa kulisha familia yako, utashindwa kufanya mambo yako vizuri, ibada nyingine itakushinda vile vile. Ama funga, masahaba wametueleza ahadithi mbalimbali. Alikuwa wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga, anafululiza, hatta naqula annahu lan yuftira abada, mpaka tunasema ya kuwa Mtume inaonekana hato kula tena mchana. Sometime, wakati mwingine alikuwa anafunga mchana anafululiza mpaka masahaba wanaweza kusema basi Mtume ndio anafunga mwaka mzima, hatofungulia tena. Alafu anafanyaje? Anafungulia, anakula mchana, anafululiza miezi mpaka watasema falan yasuma abada, inaonekana Mtume hatofunga tena. Safari hii naona anakula siku zote kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho nataka kukuambia leo, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha wale masahaba waliotaka kujua mafanikio ya Mtume, siri za Mtume, uchamungu wa Mtume, uhodari wa Mtume, ibada za Mtume. Anawaambia siri zangu ni kuswali usiku na kufanyaje? Na kupumzika na kulala kidogo. Alikuwa haachi kuswali usiku kama mimi na wewe. Namuomba Allah tupe imani na nguvu tuwe tunahuisha usiku. Na alikuwa hahuishi usiku wote maisha yake. Kuna usiku maalum. Mfano ikiingia idha dakhala al-ashru al-awakhiru min Ramadan, ikiingia kumi la mwisho la Ramadan, alikuwa akifanya mambo matatu. Shadda mizara, anakaza kibwebwe chake, yani anaongeza jitihada. Wa ahya laila, anahuisha usiku wake wote. Wa aiqadha ahla, na anaamsha na familia yake waswali. Kwa nini? Kutafuta Lailatul Qadri. Ukiona kuamka kwake kama alifululiza usiku mzima pasi na kupumzika, ni muda mfupi tu, kama vile Ramadhani tena kumi la mwisho. Sio kama ulivyosema wewe sahaba wangu, wewe ni kuswali tu usiku kucha na kuamka tu mpaka asubuhi, hakuna kulala tena. Sasa hiyo sio sunna yangu. Na wa pili, mimi sunna yangu nafunga na nafungulia, nafunga na naachia. Kufunga moja kwa moja, Bibi Aisha anasema hajawahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu. Na hii ndio sunna ya Mtume Muhammad. Na mwezi ambao kafunga sana lakini hakuhitimisha, hakufunga yote, ni mwezi gani ndugu zangu? Mwezi wa Shaaban. Leo watu mashaallah, nia yao nzuri inaonekana, anafunga Rajab yote, Shaaban yote, Ramadhan yote. Nia yake ni nini? Ni nzuri, sio? Anakusudia ucha Mungu, anakusudia dini, anakusudia ibada, sio ndugu zangu? Kama walivyokusudia hawa masahaba watatu. Au wao walikuwa wanakusudia nini masahaba watatu hawa? Walikuwa wanakusudia ni ucha Mungu tu, kujikurubisha kwa Allah na kupanda kidaraja na kuwa abid, ni mtu wa ibada kweli kweli, taqiyun naqi. Lakini Mtume anawaambia hapana, fanyeni kama alivyofanya nani? Mimi. Kutumia Kupitia katika fursa hii pia tutawaambia ndugu zangu wanaofunga mwezi wa Rajab yote na Shaaban yote wanaunganisha na Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya hivyo. Na Mtume alipokuja masahaba watatu nyumbani kwake, wanawauliza wake zake mafanikio yake, siri yake, ibada yake, uhodari wake, uchamungu wake. Walipoambiwa kila mmoja kaondoka na maazimio. Mmoja akasema maisha yangu sitolala tena, nitakuwa ni mwenye kuamka qiyamul layl. Na wa pili akasema maisha yangu sitokula tena mchana, nitakuwa ni mwenye kufunga tu mchana kutwa maisha yangu. Na watatu akasema na mimi maisha yangu usitooa. Mtume alipokuja aliwaambia hapana, sunna yangu mimi kama mnanipenda mimi, kama mnanifuata mimi mpaka mmekuja nyumbani kwangu kuuliza siri zangu, mimi sasa nitakusaidieni. Kwa nini mke wa Mtume hajawakataza? Msifanye hivyo, Mtume alikuwa haamki usiku wote. Inawezekana hawakusikia wale, walifanya nini? Walitoka nje. Au inawezekana aliwasikia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hana madaraka ya kuwasomesha wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Kwa hivyo ndugu zangu, akawaambia sunna yangu ni kuamka usiku na kupumzika, na mchana kufunga funga kama ya Daud, anafunga siku moja anapumzika siku ya pili, kufunga Jumatatu na Alhamis, kufunga ayamu albid, kufunga siku ya Ashura, kufunga siku ya Arafa. Sunna yangu mimi si kufunga moja kwa moja milele, abadan daiman wa abadan mpaka kiyama. Kwa hiyo sahaba yule akafanyaje? Akaelewa inabidi abadilishe nini msimamo wake. Akamfuata wa pili akamwambia na mimi usiku napumzika, na yeye akaelewa inabidi abadilishe msimamo wake. Na watatu akamwambia na mimi naoa wanawake, kama mnataka sunna yangu fateni sunna yangu ndo hivi, na atakayekataa faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekataa kufata sunna yangu huyo hayuko pamoja na mimi. Ni hadithi sahihi kabisa, ameipokea Imam al-Bukhari, ni hadithi nambari 5063. Ndugu zangu, fama hiya sunna? Sunna ni nini? As-sunnatu lughatan at-tariqa au at-tariqu. Sunna kilugha manake ni njia, sawaan kana mahmudan au madhmuma, iwe njia nzuri au mbaya. Kilugha, watu wa lugha wanaita ndio hivyo hivyo sunna, ni njia tu. Lakini wa shar'an, na kisheria, huwa tariqu an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sairu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisheria ni njia ya nani? Ya Mtume Muhammad. Ni mwenendo wa nani? Wa Mtume Muhammad. Ni manhaji ya nani? Ya Mtume Muhammad. Ni desturi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Ni system ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu, tathmini inaonyesha Waislamu baadhi yetu, kama sio wote au kama sio asilimia kubwa, baadhi yetu hatuipi ihtimam sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi hadha al-asr ba'duna la nahtam bisunnati nabiyina Muhammad. Baadhi yetu sasa hivi hatuifanyii ihtimam sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana kilichopelekea watu tusiipe sunna kipaumbele, tusiipe sunna ihtimam, inawezekana baadhi yetu sisi mashekhe na madai hatuzungumzii sana sunna kwa watu. Sawa jamani? Mnajua kwa nini watu wanapenda sana mpira? Football. Mnajua kwa nini? Kila siku ya Mungu ligi ya mpira, football. Ukifungua channel mpira, football. Ukifungua hapa hapa leo Manchester, hapa kule Liverpool, kesho kutwa Real Madrid. Watu wanasikia mpira mpira, mwisho wanapenda. Sawa? Na sisi tungekuwa tunatangaza sunna, لو كنا نذكر الناس بالسنة دائما وأبدا في محاضراتنا ودروسنا وخطبنا، Lahtamma an-nasu bi sunnati nabiyina. Lau kama tungekuwa tunawakumbusha watu mara mara kwa mara katika khutba, katika darsa, katika mihadhara, jamaa sunna za Mtume, jamani sunna sunna, watu wangeamka, watu wangesikia, iko siku wangesikia, watu wangefuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja ya sababu. Lakini sababu nyingine ni ile taarifu ya sunna inda baadhi ulamaina. Taarifu ya sunna kwa baadhi ya maulama. Mfano ahlu da'wa wal irshad wao wanasema as-sunna hiya muqabalatu al-bid'ah au al-muqabal lil-bid'ah au al-muqabil lil-bid'ah. Sunna manake ni kinyume cha bid'a. Ahlu da'wa wal irshad. Watu wa usul wanasema sunna ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, na hii ndiyo inavunja moyo watu wengi sana. Wanasema na wao sunna ni kitu ambacho ukifata unapata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Hii ndio watu wengi si tumeshaambiwa kad qila lana anna sunna ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqab tarikuhu walidhalika yaksal aktharuna fi ittiba'i sunnati nabiyina watamassuk biha. Kwa kauli hii, kwa kaida hizi, baadhi yetu tunasema kumbe sunna sio lazima, kumbe sunna sio lazima bwana, basi ndio watu wanalala sasa. Hapana ndugu zangu, as-sunna hiya almasdar athani min masadir alislam. Uislamu inaongozwa kwa vitu vingapi? Vitu vingapi? Viwili. Qur'ani na hal alquran wahdahu yakfi? Ndugu zangu, Qur'ani peke yake inatosha? Haitoshi Qur'ani peke yake. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili ushereheshe, ufasiri, ubainishe kwa watu kile ulicho teremshiwa. As-sunna hiya tafsiru al-Quran wa mufassira lilquran. Sunna ndugu zangu ndiyo ina tafsiri Qur'ani. Bila ya sunna ya Mtume Muhammad tusingejua Qur'ani. Sawa jamani? Na sunna nayo, Qur'ani si wahi jamani, si wahi imeteremshwa na Allah. Je, sunna? Sunna? As-sunna kadhalika wahyun. Sunna ndugu zangu vile vile ni wahi. Mimi nitakupa ushahidi. Mtume anasemaje katika hadithi iliyo sahihi? Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah. Jamani, mimi Muhammad nimeletewa Qur'ani na chenye kufanana na Qur'ani ambayo ni sunna. Na Allah anasemaje katika suratu An-Najmi? Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, hasemi kutoka kwenye kichwa yake, hasemi kwa matamanio yake. Kila anachosema ni nini? Ni wahi kutoka kwa nani? Walidhalika atakayekataa sunna huyo ni kafir. Wallahi leo Waislam kuna firaq, hunaka firaq dalla, kuna firaq sasa hivi makundi madhehebu kwetu yashafika, wanakwambia hasbuna kitabullah, sisi Qur'ani peke yake inatosha. Alquraniyun wanajiita, hawataki sunna. Wakwambia hadithi hizi uongo uongo tu, sisi Qur'ani tu na tuna ushahidi. Haya, ushahidi wenu uko wapi? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hivi baada ya Qur'ani tena kuna hadithi nyingine tena wataamini? Sisi tunawauliza, tunawaambia hapana, mmebugi step, mmechanganyikiwa, mmeharibikiwa, mmepotea nyinyi.
Kwa nini? Wanaswali wale. Tunawauliza, ukitaka kuswali unasemaje? Ukiingia katika swala, Allahu Akbar. Tunaomba aya kwenye Qur'ani imesema ukiingia kwenye swala sema Allahu Akbar. Tunaomba aya kwenye Qur'ani inasema ukiswali funga swala yako. Unamuuliza, haya ukishaswali unasema nini? Anasema alhamdulillah rabbil alamin arrahman, sura al-Fatiha. Ma dalilu ala dhalika min alkitab? Tunaomba aya ya Qur'ani, aya iliyosema na mkiswali someni suratul Fatiha. Iko aya? Iko aya? Iko aya iliyosema tukirukuu tuseme subhana rabbiyal azim wa bihamdi? Iko aya iliyosema dhuhuri ni rakaa 4, magharib rakaa 3? Hakuna ndugu zangu. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli ni tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kuna dhuhuri rakaa 4 na kuna asri rakaa 4 na kuna magharib rakaa 3 na kuna isha rakaa 4 na kuna fajr rakaa 2. Lakini ahsan ta'rif lisunna ayuha al-ahibba huwa ta'rifu ahli al-hadith. Ta'rif bora sana kwa sunna ndugu zangu, acha hii taarifu ya ahlul irshad wa da'wa, acha taarifu ya watu wa usul, wewe fuata taarifu ya ahlul hadith. Ahlul hadith almuhaddithun wao wanatuambia as-sunna ma udifa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min qawlin wa fi'lin wa taqririn, sawa, wa wasf. Sunna manake ni kila ambacho kimeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولذلك قسم علماؤنا الأجلاء والسنة إلى ثلاثة أقسام. Wanawachuoni wamegawa sunna sehemu ngapi? Tatu. Kuna sunna ambayo ni aqwalu nabii, kauli za Mtume, sawa? Innama al-a'malu binniyat, ni maneno nani? Na kuna sunna af'alu nabii, vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunatakiwa tukiswali tuswali kama nani? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikifanyaje? Nikiswali. Kwa hiyo kauli zake, vitendo vyake na vitu ambavyo ni takrir zake, yani yeye hakusema na hakufanya, lakini imefanywa na masahaba mbele yake na amekubali. Kuna baadhi ya watu katika kupenda kwao bid'a na kutaka kuingiza bid'a, yuriduna an yudkhilu albid'a fi alislam wa fi alibadat, wanakwambia hata sunna iko aina tatu: kuna sunna qauliya, kuna sunna fi'liya na kuna sunna taqririya. Kama kuna sunna taqririya, maana yake sio fi'liya wala qauliya, bali ni sunna ya masahaba, Mtume ameikubali, faqabilaha an-nabiyyu. Na sisi tunamwambia naam, wa kam min hunaka umur lam yaqbalha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na yako mambo mangapi ambayo Mtume alifanywa mbele yake na akakataa, si mpaka Mtume kubali. Sasa hivi Mtume hayupo, ili ibaki kuwa sunna takriria lazima yeye awepo, aione imefanywa ndio aikubali, si ndio? Sawa jamani, au sawa? Kwa hivyo ndugu zangu, nani na nani wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala humu ndani? Anayempenda Allah mkono juu. Mimi leo nataka kujua Waislamu wa Kigali tunampenda Allah na mnataka Allah akupendeni na nyinyi? Takbir, takbir, takbir! Masha Allah. Ukitaka mapenzi ya Allah fata aya hii. Allah, sikiliza anasemaje. Allah anasema katika suratu Ali Imran, anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul, sema ewe Muhammad waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi Waislamu mnampenda Allah, mfanyeje? Fattabi'uni, nifuateni mimi nani? Mtume Muhammad. Mwenye kufata sunna za Mtume anampenda nani? Asiyetaka kufata sunna za Mtume hampendi nani?
Ukitaka Allah akupende, we mfate mtume wake Muhammad. Na ukishamfata Mtume Muhammad inakuwa nini? Yuhibbukumullahu, Allah na yeye atakupendeni. Akasema Ibn Qayyim, huma mahabbatani. Anasema hapa jamani, sikilizeni, rakizu mai, hapa kuna mapenzi ya aina mbili, au sio? Kuna mapenzi ya nani? Ya sisi kumpenda Allah, na kuna mapenzi ya Allah kupenda sisi. Mapenzi yote haya mawili, la tujad hadhihi almahabbatani illa inda ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi haya mawili hayapatikani na hayawezi kukutana mpaka tumpende nani? Tumfuate nani? Mpaka tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mapenzi mawili ndugu zangu, mahabbatul abdi li rabbihi wa mahabbatu rabbi li abdihi. Mapenzi ya mja kumpenda Mola wake, kipimo chake tumesema ni kumfuata Mtume Muhammad, na mapenzi ya Allah kumpenda mja wake, tunajuaje kipimo chake ni nini? Kumfuata. Idhan falladhina yatamassakuna wa yattabi'una sunnata alhabib hum min ahbabillah, alaysa kadhalika ayuha alikhwa? Naam. Ina maana ukitaka kujua nani ambaye Allah anampenda, mapenzi ya Allah kujua ni rahisi sana. Kila anaifata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapendwa na nani? Na Allah. Tena Allah atakupendeni, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Ndugu zangu, kwa elimu yangu ndogo, kwa elimu yangu chache kabisa, kwenye Qur'ani sijaona aya iliyosema watu ambao Allah anawapenda na wao wanampenda ni wenye kufata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijaona zaidi aya hii moja tu, kwamba ukitaka mapenzi ya Allah fata sunna za Mtume, na ikiwa kweli unampenda Allah fata sunna ya Mtume. Sijawahi kuona mapenzi haya mawili, mapenzi ya Mola juu ya mja, mapenzi ya mja juu ya Mola. Sijawahi kuona kwenye Qur'ani tukufu mapenzi kama hayo, isipokuwa ni katika kufata nini? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولذلك ثبت عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يؤمن أحدكم حتى أمين مجوين حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، mpaka matamanio yake, akili yake, fikra yake, mwenendo yake, system yake, maisha yake yote awe mwenye kufuata nini? Sunna zangu, sunna zangu. Tusidharau ndugu zangu sunna za Mtume Muhammad. La khaira fina illa nattabi' sunnata nabiyina. Hatuna kheri ndugu zangu, hatuna faida hata kidogo ikiwa tutakataa kufata sunna za Mtume Muhammad. Na kumwiga mtu, kumfata mtu ni dalili ya nini? Dalili ya kumpenda, sio? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Ahzab anasemaje? Anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah ni mfano mzuri wa kumwiga, ni kiigizo chema, ni qudwa kwenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'arun thumma arun, yani aib alaina an natruka nahja nabiyina wa tariqa nabiyina wa sayra nabiyina wa sunnata nabiyina wa ittaba'na الغرب واتبعنا ثقافة ليست بثقافة محمدية ولا إسلامية. Ni aibu kwetu, kisha ni aibu kwetu sisi kuacha njia ya Mtume Muhammad, sisi kuacha sunna za Mtume Muhammad, sisi kuacha mienendo ya Mtume Muhammad, kisha tunafata mienendo ya watu wengine. Ndugu zangu, nani kashai kuona kafiri akivaa kanzu?
Shakuona? Na kama umeona utaniambia umeona mara moja mara mbili, sio? Lakini nani kashai kuona Waislamu tunavaa kila siku mavazi ya kikafiri? Uongo. Unavaa jeans alafu inashuka chini, hamna mkanda. Hamna mkanda. Vijana wetu wanavaa nguo hamna mkanda, inaachia chia mpaka aura yako inaonekana. Anafuata sunna ya nani? Sio sunna ya Mtume, sunna ya mzungu. Leo vijana anaweka nini mnaita hapa Kinyarwanda? Hereni anaweka. Laana Allahu almutashabbihina almutashabbihina min arrijali bin nisa'i. Allah amemlaani mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke, mwenye kuvaa mavazi ya mwanamke. Leo vijana hataki kuweka ndevu, anaogopa ataambiwa nini? Mzee au gaidi. Mimi huwa ninawaambia baadhi ya watu kwamba kufuga ndevu ni sunna ya manabii wote. Harun anasemaje kwenye suratu Taha? Ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Harun anaonekana alikuwa na ndevu, sawa? Hata Isa alayhi salam, sisi hatukumuona Isa, sawa? Lakini tunaona wenzetu wanaweka ile picha yao. Hatuamini kama ile picha ya Isa kweli, lakini wao wanaamini picha ya nani ile? Isa. Wanamuita nani? Yesu. Tukiona kwenye Pasaka na kwenye Christmas ile picha Yesu ana nini? Ana ndevu. Sasa kama Al-Qaida basi Yesu Al-Qaida na yeye. Kama ni gaidi Yesu naye gaidi. Jamani, ndevu sio ugaidi, ni sunna ya Mtume Muhammad. Gaidi hana dini, anaweza kwa Muislam, anaweza kwa kafiri. Na mtu kuwa gaidi sio lazima una ndevu. Hata Yesu alikuwa na ndevu na anavaa shuka nyeupe kama kanzu, au hamjaona kwenye picha yao? Faleo Muislam kuweka ndevu anaogopa, ataambiwa mbaya umekuwa. Akwambia mimi ninatengeneza ndevu na nyoa, mimi bado kijana, handsome boy. Lakini kunyoa kama anavonyoa nani? Ronaldinho, Beckham, Messi, ananyoa ile nywele kiduku. Sisi Tanzania tunaita kiduku. Siku hizi wananyoa huku yote afu wanabakisha mstari mmoja. Mstari tu hivi chap cha. Tafikiri kama barabara ya Kigali hivi. Hivi. Yule anamfuata nani? Anampenda mchezaji wa mpira mpaka anafanyaje ndugu zangu? Anamwiga sunna yake. Sasa wewe kwa nini hutaki kufuata sunna ya Mtume Muhammad? Kuna baadhi yetu mashallah wao sunna zetu sisi ni mathna wa thulatha wa rubaa. Akwambia mimi nafuata sunna bwana, na wake wawili na watatu wanne. Ni kweli ni sunna ya Mtume Muhammad, lakini jitahidi fuata na sunna nyingine, sio moja tu. Sawa? Qiyamul layl, amka kidogo, funga Jumatatu Alhamis, fanya ihsan kwa watu, ishi na watu kwa uzuri. Mtume alikuwa anaishi na makafiri kwa uwema, kwa ihsan. Au hamjasikia? Mtume alikuwa anaishi na jirani yake, sio Muislamu, ni mkafiri, lakini anaishi naye vizuri. Sisi Waislamu sio dini ya fujo, sio dini ya kupiga, sio dini ya kuua, ni dini ya akhlaq, ni dini ya ihsan, ni dini nzuri, ni dini ya amani, ni dini ya upendo, ni dini ambayo inatutaka tuishi na watu wote vizuri. Hata kafiri sisi tunamtaka aingie wapi? Uislamu. Kama wewe unaishi naye vibaya, ataingia Uislamu? Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana, ni muhimu kupita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa siku moja khutba, muhadhara, mawaidha, hadithi ya Irbad ibn Sariya, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idha baligha hatta dharafat minha aluyun wa wajilat minha alqulub. Ametoa khutba na mawaidha siku moja Mtume mpaka masahaba wamelia, mpaka nyoyo zao ziliogopa, mpaka wakadhani ya kuwa Mtume ndio bas khalas sayamutu ba'da lahdha, atakufa hivi karibuni. Hii inaonekana kaannaha mauidhata muwaddi', kama vile mawaidha ambayo anaagana na watu. Wakamwambia Rasulullah, ausina ya Rasulullah, tuusie, Tupe wasia leo, umeongea mkali sana, umekuwa tunaogopa labda ndio unatuaga, unakufa, unaondoka tena. Akamwambia alaikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kufanyaje? Kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasam'i wat-ta'a, na kuhusieni muwe wenye kusikia viongozi wenu, wataa, na muwafanyeje? Na muwatii na muwaheshimu. Leo dini ya Uislamu inaonekana dini ya vurugu vurugu. Uongo kweli? Na kuulizeni Waislamu, uongo kweli? Je, ni kweli Uislamu dini ya vurugu vurugu? La. Ni sisi tunafanyaje? Tunaivuruga. Nahnu alladhina nushawih sum'ata alislam, sisi ndio tunatia Uislamu dosari. Leo mashaallah, mimi nasema mashaallah, nani kishasikia problem kwenye kanisa? Nani kishasikia kwenye kanisa watu wanapigana pu pu, bakora piga piga? Nani kishasikia? Lakini ukitembea Afrika hii utasikia siku moja misikiti watu wanapigana. Lazima tuwe tunataa kwa viongozi wetu. Imamu hapa msikitini lazima tufanyeje? Tumtii, tumuheshimu. Inma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, sio imam kawekwa mbele ili nyinyi mfanyeje? Mumfate. Wallahi Waislamu, mimi nimetembea fasi nyingi, nilikaa Jidda miezi kadhaa Saudi Arabia, nilikuwa nasali msikiti salatul fajri. Waislamu msikitini wakishamaliza kusali salatul fajri, wakisoma adhkar na nini, hawaondoki mpaka imama waruhusu. Sisi hapa imama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hajakaa hajageuka, watu 20 washaondoka. Unawahi wapi? Unawahi wapi? Sisi hawa ndio viongozi watatuelekeza hii hivi kitabu, dalili katika kitabu, hii dalili katika sunna. Lakini bana, jamaa zetu ambao si Waislamu wametushinda kwa nidhamu, kwa ihtiram kwa viongozi wao. Siku moja alinitumia mtu kwenye clip kwenye WhatsApp, kanitumia clip South Africa. Pastor yupo kwenye kanisa anatoa ile nini, anafundisha watu wake. Baadaye mwisho akamwambia tutoke nje, nje ya msikiti kuna garden. Najua garden eh? Majani eh? Akamwambia nataka leo wote mukule hii garden, mle kuleni hii garden. Wewe binadamu unakula, wewe mbuzi unaweza kula majani? Kuleni. Billahi alaikum, madha faalu, walifanya nini? Wallahi wote walilala chini wanakula, wengine maboso na mamilionea wamelala, wanakuambia huyu ndo baba. Sisi mama akikwambia tu jamani msiondoke, kuna ujumbe muhimu, asema anataka sadaka tu bana huyu. Hatari Waislamu, lazima tuheshimiane. Tusipoheshimiana sisi hakuna wa kutuheshimu. Mnanielewa Waislamu mnapozungumza? Sasa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia wasam'i wataa, sikilizeni viongozi wenu na muwatii. Ukiona nakosea, nenda nyumbani kwake, nenda ofisini, assalamu alaikum, jazakallah khair, mashaallah, samahani kidogo, mimi kama sijaelewa, nimeona umefanya hivi, kweli hii sunna? Peke yako tu, hakuna haja watu wajue. Ad-dinu nasiha, au sio? Kisha akasema Mtume, wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama kiongozi wenu nyinyi Waarabu, Makuraish, Bani Hashim, mko high quality, kama kiongozi wenu atakuwa ni mtu mtumwa, tena mtu mweusi black, mumsikilize, mumtii. Msiangalie ile appearance yake, angalieni kwamba yeye ni nani? Ni amiri wenu. Sawa Waislamu? Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Kisha sema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi miaka mingi ataona ikhtilafu kubwa sana katika umma wangu. Kweli si kweli ndugu zangu? Sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Habib Allah, umesema kweli kabisa ya Rasulullah. Kama mtume unafikiri yupo tu anaishi sasa hivi 2014, dunia nzima Waislamu ni faraka tu. Tena bora faraka kwa mambo ya aqida, mambo usul, vitu vidogo vidogo.
Vidogo sana. Huyu kavaa kofia, huyu hajavaa, ishakuwa shida. Huyu karudi baada samia Allah liman hamida, karudisha mikono, huyu hajarudisha, shida. Sasa jamani, aliyorudisha hajarudisha, wote wako wapi? Wako wapi? Msikitini. Wamekuja kufanya nini? Kuna mamia wako nje ya waswali. Kwa nini tusiende tukagombane na wale tuwalete wajaswali na wao, misikiti ijae? Sisi tunagombana na watu tunaswali sala moja, tena ndani ya msikiti mmoja, safu moja. Masahaba akasema, ya Rasulullah, kutakuwa na faraka, makundi. Akasema naam, tusie tufanye nini? Akasema fa alaikum bisunnati. Wakati huo ikitokea mafaraka, makundi na madhehebu, nyinyi fateni, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai arrashidin, na fateni sunna ya makhalifa wangu wanne walioongoka, Abu Bakar as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu Waislamu, usalama wetu sisi ndugu zangu ni kufata kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ikiwa Waislamu mkishindwa kuelewana, mmepishana kidogo juu ya jambo lolote katika dini, rudisheni kwa Allah na kwa mtume wake Muhammad. Yani rudisheni katika kitabu cha Allah Qur'ani tukufu na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ambayo ndiyo imetufungulia muhadhara wetu usiku huu wa leo ndani ya msikiti huu wa Al-Fathi, ndani ya jiji hili la Kigali, ndani ya nchi hii ya Rwanda, ni hadithi inayoonyesha anna sahaba kaifa kanu harisina fi ittiba'i sunna, jinsi gani masahaba walivyokuwa wanapupa, jinsi gani masahaba walivyokuwa wanahamu, walivyokuwa wanapenda kufata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad thabat anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu annahu kullama ishtara fakiha yadhhab ila azwaji an-nabi yas'alhunna kaifa kana yaqta'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fawakih. Imethibiti ya kuwa Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, kila akinunua tunda, iwe apple, iwe pears, iwe nanasi, alikuwa hakati mpaka anaenda anauliza mke wa Mtume. Mtume akichukua tunda alikuwa anakata vipi? Anataka akate kama alivyokuwa akikata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe leo tukilala hatulali na dua kama sunna ya Mtume. Tukiamka hatusomi dua. Tukiingia msikitini hatusomi dua. Tukitoka hatusomi dua. Tukiingia nyumbani hatusomi dua. Tukitoka hatusomi dua. Tukikutana na watu hatutoi salamu alaikum kama ilivyokuwa sunna ya Mtume. Hatuwapi wanaume wenzetu mikono. Almusafaha ni sunna, kupeana mkono mwanaume kwa mwanaume. Sisi leo wanaume wakikutana hivi, asalamu alaikum, wa alaikum salam. Mwanaume akutane na mwanamke, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu wa Kigali, mnajua ya kuwa kumpa mwanamke mkono ni haramu? Mnajua? Birasihi au fi rasihi bimikhyatin min hadidin khairun lahu min an yamussa imra'atan la tahillu lahu. Mtume anasema afadhali mmoja wenu apigwe sindano ya chuma kichwani, apigwe mpaka ndani kama msumari, ni bora kwake kuliko kumpa mkono mwanamke ambaye sio halali wake. Aisha anasema wallahi ma massat yadahu imra'atan qattu, wallahi mtume hajawahi kushika mwanamke mkono. Na mtume anasema inni la usafihu nisa, mimi siwapi wanawake mkono. Lakini leo ukimwona mwanaume assalamu alaikum, ukimwona mwanamke sheikh simama. Sio mwanamke lakini huyo, Mimi natoa mfano, wa bil mithal yattadhihu almaqal, Nipe mkono. Mfano nakutana basi hamwachi. Habari ya siku. Hujambo. Anataka kuondoka, akifanya mkono haitoki mkono. Anasikia raha yeye kushika mwanamke mkono. Haramu ndugu zangu. Leo sisi tunaiga uzungu, tunaiga Ulaya. Mtu akiona mwanamke anamhug. Oh, hi hi. Kumshika tu haramu hivi, kumhug inakuwaje? Si balaa. Kama unapenda Mtume Muhammad, usishike mwanamke mkono. Mwambie tu salamu alaikum. Basi. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii Mtume Muhammad mtaongoka. Allah akasema tena ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini Mtume Muhammad na wala msiharibu matendo yenu. Allah akasemaje tena? Man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume kamtii nani? Kamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tena akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Waangalie sana, wachunge sana, wachukue tahadhari wale ambao wanamkhalifu Mtume Muhammad, wanaasi amri za Mtume Muhammad. Ikiwa wataendelea na kumkhalifu mtume na kumuasi mtume, watapatwa na fitna au adhabu iliyokuwa yenye kuchoma kabisa. Allah tena akatuambiaje? Akatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteni mtume jamani pokeeni, na aliyokukatazeni tena kusema wama nahakum anhu fatruku, hakusema, akasema fantahu, muiache ila nihaya, mpaka mwisho kabisa, acheni, msifate kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni. Walidhalika ulama tauhid wakati wanatafsiri ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wametuambiaje? Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wakasema ta'atuhu fima amar, ni kumtii juu ya yale aliyoamrisha, wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha juu ya yale aliyotueleza, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, na tujiepushe na yale aliyoyakataza na aliyoyakemea. Huko ndiko kumwamini Mtume Muhammad, na huko ndiko kumfata Mtume Muhammad, na huko ndiko kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu ahadu salafina salih, moja katika salafu salih anasema as-sunnatu safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Jamani, sunna ni safina ya Nabii Nuhu. Mnajua wakati Nuh watu wake wamegharikishwa kwa maji iliyotoka juu na iliyotoka chini, unajua njia pekee ya kuokoa watu ilikuwa ni nini? Ni safina. Sasa Mtume anasema sunna ni kama safina ya Nuh. Mwenye kupanda kwenye safina ya Nuh amefanyaje? Amepona, ataokoka, hatopata gharka ya maji. Sawa? Na atakayekataa kupanda safina ya Nuh yule kafanyaje?
Ameangamia. Nuh alimwambia bunayya irkab ma'ana, qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, qala la asima alyawma min amri llah wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Mwanangu njoo panda, sema napanda kwenye jabali, jabali ndefu sana, maji haiwezi kufika. Akamwanangu, adhabu ya Allah leo hakuna wa kuokoa, jabali haitaokoa, njoo hii ndio safina ya Allah itaokoa. Na Muislamu ukitaka kuokoka hapa duniani, kuwa salama salmin, panda katika safina ya nini? Safina ya sunna. Sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimalize ndugu zangu na kauli ya mmoja katika wema aliyopita, nasema Al-Qasim ibn Sullam ahadu salafina salih, nasema as-sunna indi al-yawma afdal min ad-darbi fi ar-riqab. Anasema sunna ni bora kwangu kuliko hata kwenda kupigana jihad. Vijana wengi siku hizi wa Kiislamu akishaona CD ya shekhe moja anamwambia watu hivi hivi, basi anapata hamasa. Hajasoma Qur'an, hajasoma sunna. Kusoma Qur'an ni jihad, kusoma sunna ni jihad. Sawa jamani? Someni dini jamani, tusome Qur'ani jamani, tusome sunna za Mtume Muhammad jamani, tufate Qur'ani na sunna. Namaliza na hadithi ya Mtume, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea tena nyinyi. Kitu gani na kitu gani? Kitabu na sunna, Qur'ani na sunna. Tujitahidi ndugu zangu, tufate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo itakuwa mafanikio yetu na usalama wetu. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe iman, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya njema, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufate kitabu chake Qur'an na tufate sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.